Basi tunapenda tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa neema ya kuwepo tena mbele za uso wake. Tuna kila sababu ya kulibariki jina lake na tuna kila sababu ya kulinua jina lake kwa sababu ya matendo makuu ambayo Bwana ameendelea kuyafanya, ambayo Bwana ameendelea kuyatenda kwa ajili yetu. Uhai tulionao ni neema ya Mungu aliye hai. Tupo hai ni kwa sababu ametukusudia. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako. Lile kusudi aliloweka kwa ajili ya maisha yako, ule ukuu alioweka ndani yako, Mungu anataka uufikie. Mungu anataka ufike kwenye kilele cha hatima yako. Mungu anataka ufike mahali ambapo alikukusudia. Yeye anasema hata kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, na alikufahamu na alikujua. Nimekuweka kwa nabii wa mataifa. Wewe uliyekata tamaa, nataka nikwambie Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi. Amekuacha ili ulitimize kusudi. Amekuacha ili ule ukuu alioweka ndani yako utimie. Kabla sijakuletea ujumbe, nataka niombe. E Mungu uliye mkuu, E Mungu uliye mwaminifu, wewe ambaye ni mwema, wewe ambaye Bwana ni niko ambaye uko, wewe ambaye ni Alfa na Omega, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umetupa leo, ya kwamba hatua zilizocheleweshwa zinaweza zikafidiwa. Kumbe Bwana, kwako wewe hakuna tunachoweza tukapoteza kwa habari ya hatima zetu. Hakuna tunachoweza tukapoteza kwa habari ya kusudi uliloweka kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana, kuna mtu ambaye umemkusudia. Kuna mtu ambaye Bwana unataka ainuke, alitimize kusudi na aitimize hatima. Huyo ndio ambaye anaenda kuisikia sauti hii na kupokea. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe huu, ujumbe ambao Roho Mtakatifu anauachilia leo kwenye maisha yako, ya kwamba hatua zilizocheleweshwa zinaweza zikafidiwa. Kwenye maisha ambayo tunaishi duniani, kwenye maisha ambayo Mungu ametupa kuishi, hii ni dunia ambayo imejaa uovu. Hii ni dunia ambayo imejaa udhalimu. Hii ni dunia ambayo imejaa maonevu, imejaa mateso na dhiki za kila namna. Na ndio maana kuna watu ambao Mungu amewawekea hatima kubwa. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia mambo makubwa kwenye maisha yao, lakini hawakujua ya kwamba katika dunia ambao wanaishi imejaa udhalimu, imejaa mambo yaliyo mazito, imejaa mambo ambayo kama mtu asipojua namna ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, anaweza akaondoka kwenye hii dunia akiwa hajalitimiza kusudi la Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 10 na mstari wa 7, utaona Biblia inasema ya kwamba mimi nimeona watumwa Wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu kama watumwa. Unaweza ukajiuliza, Roho Mtakatifu anataka aongee nini na wewe? Biblia inasema hivi, nimeona watumwa wamepanda farasi, wale walio wakuu wanaenda kwa miguu kama watumwa. Yawezekana kuna ukuu ambao upo ndani yako, lakini aina ya maisha haiendani na vile vitu vilivyo ndani yako. Unaishi maisha ya mateso, unaishi maisha ya taabu, unaishi maisha yasiyoeleweka. Yawezekana umepoteza tumaini, lakini Biblia inasema nimeona watumwa wamepanda farasi. Kumbe kuna watu ambao ni watumwa, lakini kwenye macho ya mwili wanaonekana wamestawi, wanaonekana wamefanikiwa, wanaonekana wamepiga hatua ambazo si za kawaida. Ukiangalia unajiuliza, huyu amepenyea wapi? Lakini ndivyo dunia ilivyo na ndivyo maisha yalivyo. Ulimwengu wa roho unaweza ukampandisha mtu, lakini pia ulimwengu wa roho unaweza ukamshusha mtu. Hili ni jambo la kusikitisha ya kwamba wale walio watumwa kuonekana wamestawi na wale walio wafalme kuonekana wanatembea kwa miguu. Ninapoendelea kuzungumza kile ambacho Roho Mtakatifu anakusemesha, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo umekaa na ukuu wako umefungiwa, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru ule ukuu wako, lile kusudi la Mungu aliloweka ndani yako likaonekane, alilokusudia kwenye maisha yako likaonekane. Isiwepo nguvu ya giza, wala asiwepo walio watumwa watakaonyang'anya alichoweka Mungu ndani yako. Asiwepo atakayepambana na kusudi aliloweka Mungu ndani yako na akashinda. Biblia inasema nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu. Kumbuka nimekuambia ujumbe aliouachilia Roho Mtakatifu, hatua zilizocheleweshwa zinaweza zikafidiwa. Kuna watu wamechelewesha hatua zako. Kuna watu wameingia katika ulimwengu wa roho, wamechelewesha hatua zako, wamechelewesha kile ambacho Mungu alikukusudia. Lakini leo ujumbe ambao Mungu amekuletea, haijalishi umechelewa kwenye eneo la uchumi, haijalishi umechelewa kwenye eneo la familia, haijalishi umechelewa kwenye eneo la uzao, ujumbe ni kwamba zile hatua zilizocheleweshwa zinaweza zikarejeshwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 na mstari wa 25, Biblia inasema, nami nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa Tuma kati yenu. Mungu anasema kwamba ile miaka iliyoliwa na ulimwengu wa giza, ile miaka iliyoliwa na uchawi, ile miaka iliyoliwa na adui, yeye anasema nami nitawarejeshea. Hapo anasema atalituma jeshi kubwa likapigane likarejeshe. Maana kama kuna vitu vimepotea kwenye maisha yako, kama kuna ukuu umepotea kwenye maisha yako, neno la Mungu linasema ile miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, yeye anasema atairejesha. Mungu anaposema atarejesha ni kwamba ile miaka ambayo ilitakiwa upate baraka na haukuipata, ilitakiwa upate ndoa na haukuipata, ilitakiwa uinuke na haukuinuka, anasema hiyo miaka nitairejesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akurejeshe miaka iliyonyang'anywa na adui, miaka iliyonyang'anywa na shetani, miaka ambayo shetani amekuonea, miaka ambayo shetani amekutesa katika eneo la kazi, katika hatima yako, miaka ambayo adui amekuonea. Neema ya Bwana na ikujilie, nguvu ya Mungu na ikujilie, ikarejeshe kusudi lako, ikarejeshe hatima yako. Kataa kubaki katika hali ya upweke, kataa kubaki katika hali ya unyonge. Mwambie Bwana, ninataka uniinuke. Mwambie Bwana, ninataka nisimame. Neno lako limesema utarejesha. Neno lako limesema ile miaka iliyoliwa wewe Mungu utaiachilia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo miaka ikiachiliwa kwenye maisha yako, hiyo hatima iliyoshikiliwa na adui, yeye Bwana anasema atairejesha. Yeye Bwana anasema atairudisha. Yeye Bwana anasema atatenda. Ninajua kwamba Mungu amekukusudia. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana mpango. Mungu anakupenda. Yesu anakujali. Amekuletea ujumbe huu katika siku ya leo ya kwamba ile miaka iliyoliwa, ile miaka iliyochelewa, ile miaka ambayo umechelewa, umeteseka, yeye Mungu atakufidia. Yeye Mungu atarejesha. Kwa Mungu wetu hakuna kuchelewa. Yeye kwake aliyeingia asubuhi ni sawa, aliyeingia mchana ni sawa, aliyeingia jioni ni sawa. Hata kama unaona kuna baraka imetangulia, hata kama unaona kuna watu wamefanikiwa kuliko wewe, hata kama unaona kuna watu ambao wamepiga hatua kuliko wewe, Roho Mtakatifu anauinua moyo wako siku ya leo ya kwamba zile hatua zilizocheleweshwa zinaweza zikarejea. Ninajua ya kwamba yawezekana umekata tamaa, lakini Biblia inasema katika kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 na mstari wa 13 inasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Nataka nikuambia kwamba hata kama umechelewa, hebu simama, chukua hatua tena. Hebu simama, mwambie Bwana, ninakuamini. Mwambie Bwana, ninaamini neno lako linasema ninayaweza mambo yote katika wewe unayenipa nguvu. Kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu wetu hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Hata kama ni ugonjwa umekaa kwa miaka, hata kama kuna shida imekaa kwa miaka, hata kama kuna tabu imekaa kwa miaka, wewe sema Bwana, ninayaweza mambo yote katika wewe unayenitia nguvu. Hebu simama tena, hebu simama, inuke, hebu simama, usiogope, hebu simama, usifadhaike. Simama, mwambie Bwana, ninataka kupiga hatua tena. Mwambie Bwana, ninataka kwenda mbele tena. Mwambie Bwana, ninataka kusimama tena. Mwambie Bwana, ile miaka iliyopotea, e Yesu kanifidie. Mwambie Bwana, ile miaka Ambayo imepotea, ile miaka ambayo shetani amenionea, mwambie Bwana sasa inatosha. Sema mimi ni shujaa, sema mimi ni jasiri, sema mimi nina Bwana majeshi anayenipigania usiku na mchana. Ninataka nikuambie wewe ambaye ndugu yangu umekata tamaa, ninataka nikuambie wewe ambaye umevunjika moyo, wewe ambaye unaamini ya kwamba maisha yangu basi yamefika mwisho, nataka nikuambie Mungu ndipo anapoanza kupigana kwa ajili ya maisha yako. Mungu ndipo anapoanza kutenda kwa ajili ya maisha yako. Hebu simama, hebu amka, usilale katika usingizi. Mwambie Bwana, sijakata tamaa, bado ninakuamini. Mwambie Bwana, sijakata tamaa, bado ninakuangalia. Mwambie Mwokozi, ninakuita. Mwambie Yesu, ninakuita, njoo niokoe. Yesu atakuokoa. Haijalishi ni shida ya namna gani, haijalishi ni tatizo la namna gani, haijalishi ni huzuni ya namna gani. Yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nikuambie upendo wa Yesu kwenye maisha yako ni mkuu na wa ajabu. Inawezekana kuna mtu haujaokoka lakini umekata tamaa. Leo ninataka nikuambie huyu Yesu anakupenda, anayapenda maisha yako. Toka kwenye dhambi, mwambie Yesu, nimekuja. Hata kama unaona kwa kuishi maisha hayo kuna vitu ambavyo umepoteza, mwambie Yesu, ninakuja, nimesikia kwamba unaweza ukarejesha aliyopotea. Yesu yupo, anakupenda. Yeye ni mpole, yeye ni wa huruma. Inawezekana upo mtu ambaye umekata tamaa mpaka huoni faida ya kumfuata Kristo. Nataka nikwambie, endelea kuamini, endelea kusimama. Mwambie Bwana, sasa yatosha. Ninataka nitoke kwenye dhiki hii, ninataka nitoke kwenye kifungo hiki. Yesu ukimwamini atafanya upya, atayafungua maisha yako upya, ataifanya hatima yako kuwa upya, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ninajua Bwana kuna mtu unazungumza naye, kuna mtu ambaye unaongea naye, kuna mtu ambaye Bwana unasema naye ambaye amekata tamaa. Yawezekana ni ugonjwa ambao umekutesa. Neno la Mungu linasema kwamba katika ile kitabu cha Zaburi 118 ule mstari wa 17, Biblia inasema kwamba sitakufa, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ugonjwa ulionao hautakufa, utayasimulia matendo makuu. Kama unaisikia sauti hii na upo kwenye kitanda na unaugua, mwambie Bwana, mimi sifi lakini nitaishi. Tamka kwa imani, hatima yako ni kubwa. Kusudi aliloweka Mungu ndani yako ni kubwa. Ule ukuu alioweka Mungu ndani yako ni mkubwa, Mungu anauthamini. Ndio maana amekuletea ujumbe huu ya kwamba usiangalie ni wapi unapita, usiangalie ile shida unayopitia, usiangalie lile tatizo unalolipitia. Mwangalie Yesu aliyewambikwa msalabani. Yeye ana uwezo wa kubadili, ana uwezo wa kukuondoa kwenye mateso. Hiyo hila aliyoweka adui juu yako, Yesu anaweza kaiondoa. Yesu anaweza akakufungua. Yesu anaweza akakuponya. Yesu anaweza akakusaidia. Yesu anaweza akakutetea. Na hata Saa hii yeye anakutetea. Katika Isaya 41 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yesu anasema usiogope. Usiogope hali unayopitia, usiogope jaribu lililonalo. Yeye anasema mimi ni pamoja nawe katika jaribu lililonalo, katika shida ulionayo, katika tatizo ulilonalo. Ninataka nikwambie Yesu yu pamoja na maisha yako. Yeye anasema usifadhaike, ondoa huzuni kwenye moyo wako, ondoa huzuni kwenye maisha yako, iondoe. Mungu yupo kazini, ataitetea hatima yako. Anasema kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Leo mwambie Yesu, nitie nguvu, ninataka niinuke, ninataka urejeshe yale maisha yaliyopotea. Mwambie Bwana karejeshe. Mwambie Yesu, ninaomba karejeshe. Mwambie Bwana, ninaomba kafanye upya. Mwambie Bwana, ninaomba ukatengeneze. Kuna hatua utaenda kupiga kwenye maisha yako, adui zako wataogopa. Wote ambao walitamani utumbukie shimoni wataona ukiinuka mbele ya macho yao, wataona ukisimama mbele ya macho yao, wataona Mungu uliye naye, nao watasema Mungu aliye naye huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Na ndivyo ilivyo. Yeyote aliyebeba kusudi lazima akutane na dhoruba. Yeyote aliyebeba kusudi lazima akutane na mambo ya kukatisha tamaa. Lazima akutane na vitu ambavyo vitamwambia haiwezekani. Lakini ukimwamini Yesu yote yanawezekana. Ukisimama kwenye nafasi yako, ukisimama kwa ujasiri, ukasema Bwana umesema nisiogope, utaona hatua mpya zikitokea kwenye maisha yako, utaona hatima yako, utaona kusudi lako, utaona neema ya Mungu ikitenda kazi tena, utaona nguvu ya Mungu ikitembea na wewe. Katika kile kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ngoja nikwambie hivi, Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yeyote ambaye ameona hasira juu yako atapata aibu, atatahayarika. Biblia inasema atafadhaika. Yale anaenda kukutendea Mungu kwenye maisha yako, utakapopokea ujumbe na kusema Bwana, ninasimama, ninainuka, utaona ile neema ya Mungu ambayo itatembea kwenye maisha yako. Utauona ule uwezo wa Mungu ambao utaonekana kwenye maisha yako. Pia anasema wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ikiwa kuna falme za giza zinashindana na maisha yako, zitakuwa si kitu, zitaangamia. Ikiwa kuna wachawi ambao wanapigana na hatima yako, hao wote Mungu anasema, Roho Mtakatifu anasema inuka, hao watakuwa si kitu. Katika jina la Yesu watakuwa si kitu. Huo ni ujumbe ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yako siku ya leo. Upokee, ni ujumbe wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Ni ujumbe wa Mungu kwa ajili ya hatima yako. Ni ujumbe ambao Mungu amekupa. Wewe ni mtu wa saa hii, wewe si mtu wa saa ijayo. Hebu simama katika wakati huu, simama katika majira haya. Utakapokuwa ukisikia ujumbe huu, haya maombi ninayoomba, utaomba maombi haya. Sema kwa jina la Yesu, Yote yaliyopotea ninayarejesha. Kila kilichopotea kwenye maisha yangu, kila kilichopotea kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo ninakirejesha. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Mwambie Bwana, ninarejesha kila yaliyopotea, kila kilichopotea ninakirejesha, kila alichoniibia adui, kila mahali nilipopotea, afya yangu ninairejesha, uchumi wangu ninaurejesha, huduma yangu ninairejesha. Vile ulivyonikusudia ndivyo ninavyotaka niishi, vile ulivyonikusudia ndivyo ninavyotaka nienende, vile ulivyonikusudia ndivyo ninavyotaka nitembee. Sitaki kwenda katika njia za utumwa, sitaki kwenda katika njia za utumwa. Katika jina la Yesu Kristo ninakataa maisha ya maonevu, ninakataa maisha yasiyofaa kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe na wewe ambaye hujaokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Sikujua ya kwamba maisha ya dhambi yanachelewesha hatima yangu. Sikujua ya kwamba maisha ya dhambi yananinyang'anya baraka yangu. Leo Yesu, ninarejea kwako. Ninaomba nisamehe, unisafishe kwa damu yako, unisafishe kwa neema yako, unisafishe kwa kibali chako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Mungu amekupokea. Yesu atairejesha hatima yako. Yale majira yaliyopotea yeye atayarejesha. Chochote ambacho shetani alikunyang'anya yeye atakirejesha. Tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa neema yako. Endelea na maombi. Asante Bwana kwa nguvu yako. Asante Bwana kwa uweza wako. Tunakushukuru kwa ujumbe huu. Kumbe Mwokozi, zile hatua ambazo adui alizinyang'anya zinaweza zikafidiwa tena, zinaweza zikafanywa upya tena katika jina la Yesu. Ile hatima yangu ambayo adui alinyang'anya ninairejesha tena, ninarejesha tena kila kilichonyang'anywa katika jina la Yesu, ninakirejesha tena, ninakirejesha tena ile hatima iliyonyang'anywa, lile kusudi lililonyang'anywa katika jina la Yesu ninarejesha tena.